Amen. Sasa mtumishi, simama pale. Kwenye shelfu ya duka yako kuna shilingi 200 iliyochakaa. Kuna shilingi 200 imechakaa. Na hiyo ni roho maskini.
Ndio baba. Ndio baba.
Ukiingia kwenye shelfu
Ndio baba.
ya mahali unapofanyia biashara.
Ndio baba.
Naomba kalamu tafadhali. Huku ni mashelfu.
Ni kweli baba unachosema.
Wakati unapoingia kwenye mlango hapa,
Huo ni mlango mdogo kwa ajili ya kigeti kidogo cha mlango.
Kigeti kidogo.
Hicho ni kigeti kidogo baba.
Ndio unaingia kwenye mlango mkubwa.
Ndio naingia ndani baba.
Si ndio?
Upande huo baba uliokuchora hivyo baba.
Uko hivi hivi.
Ndio baba.
Wakati unapoingia hapa,
Ndio baba.
upande huu hauna vitu.
Hauna vitu vingi sana.
Hauna vitu, ni vitu kimoja kimoja.
Ndio baba, ni kweli.
Hili eneo hapa.
Ndio baba.
Kuna shilingi 200. Iko sasa hivi ninavyozungumza.
Ndio baba.
Hiyo 200
Ndio baba.
Iko imechakaa kama iliyoshikwa na kutu. Iko juu ya shelf.
Juu ya shelf.
Iko juu ya shelf. Hizi shelf.
Juu mwisho kabisa au ya chini baba katikati?
Angalia kwenye upande huu ambao hauna vitu.
Ndio baba.
Huu ambao umeelekeza.
Ndiko baba.
Ambao hapa wakati ukiingia ukiwa umekaa hapa, hapa dono kama kuna kama ni mifuko. Sio ni mfuko gani hapa?
Kuna vimfuko vidogo vidogo vya ambavyo nimetundika spare.
Hapa, maeneo haya.
Maeneo hayo hiyo baba ulivyosema kuna vimfuko vidogo vidogo kwa ajili ya koki za oili za ubavuni za pikipiki na springi kwa ajili ya breki na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vilikuwa nimepanga upande huo. Upande huo sana nimetundika ni vitu vya makaratasi sehemu hizo.
So maeneo haya.
Ndio baba.
Hili eneo kuna shilingi 200 iliyochakaa. Naomba hii shilingi 200 iliyochakaa utaipata.
Ndio baba.
Sio kwa sababu muda wa kwangu utakuwa umeshaenda, ila iko kama unaweza kutuma kijana mapema ama duka kama umefunga.
Duka nimefunga baba, labda niende mara moja nipitie nyumbani hapa nichukue funguo niende mara moja nikafungue baba niangalie.
Kama utatukuta utakuja utaconfirm.
Ndio baba.
Utaikuta hiyo 200 iko juu. Ni kama ilionyeshwa na mvua na tone ya mvua.
Ndio baba.
Alafu ikapata kutu kidogo. Iko imekaa hapo.
Ndio baba.
Ni roho maskini.
Ndio baba.
Kuna mtu mmoja black. Simama. Yule pale. Yeah. Mlikuwa mnafanya naye kazi?
Nimemkumbuka baba.
Umeshamkumbuka?
Ndio baba.
Sasa kuweka public.
Ni kweli baba.
Lakini huyo mtu anafanana kama yule. Huyo mtu anayefanana kama yule.
Ndio baba.
Unaelewa ninachokisema?
Nakuelewa baba, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko naye bado tunafanya kazi.
Sasa hii fedha nataka ikachukuliwe.
Amina baba.
Ukailete hapa.
The man of God has been showing him the direction in his place of work.
Usiende, uende peke, sikiliza. Uende peke yako. Si ndio jamani? Asiende na mtumishi. Msije mkasema nimeagizwa.
Amina baba.
Nenda mwenyewe.
Amina baba.
Kaleta. Ehe.
Baba nimeipata. Nimepekua sana pale. Nimeshusha vitu vyote chini kwenye mashelfu nikaipata.
Umeipata mazingira hayo nabii aliyosema?
Upande ule ule uliosema nimepekua sana baba, nikashusha vitu vyote chini ndo nikaiona.
Uliamua ushushe mpaka chini?
Yaani nilishusha vitu vyote chini. Nilikuwa na kazi tu ya kupekua upande ule ule.
Pigie Yesu makofi. Si ungeongeza makofi ya kutosha? Washike waone kwamba ni shilingi 200. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu. Amen. Umejisikiaje kwa Mungu kuona jambo kubwa kama hiyo?
Nimejisikia vizuri, naambia watu waamini madhabahu hii inatenda.
Kweli?
Kweli.
Inua mikono njoo nikutamkie sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. In Christ Jesus. Pokea baraka nyingi. Mungu anakubadilisha pia katika roho ya utumishi. Pokea, bado sekunde 20 tu.
Mungu amekubadilisha mpaka na utumishi pia.
Amina baba.
Amen. Nenda katumike baba.
Amen baba.
Ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Prophet Joshua Mapesa.